Ni kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya JKT Tanzania majira saa 10 mnaenda kutimua vumbi dhidi ya JKT Tanzania. Kwa upande wako ni mchezo wa aina gani?
Kwa upande wangu binafsi mimi bila kuzungumzia ushabiki, ni mchezo ambao utakuwa na matokeo mazuri kwa upande wa Simba, ingawa kutakuwa na ugumu katika pitch ambayo ni ya Meja Jenerali Isamuhyo, ambayo hiyo pitch kwa muda mrefu sana ilikuwa imeshafungiwa, lakini wamefungua bodi ya ligi. Pamoja na kuifungia na kuifungua, lakini pia bado itakuwa ina changamoto zaidi kwenye umiliki wa mpira wa Simba. Lakini kwa imani yangu mimi binafsi nafikiri Simba atapata matokeo mazuri kutokana na fitness ambayo ameshapata toka michezo minne nyuma iliyopita.
Je, una imani kwamba mechi hii ya leo kati ya Simba na JKT Tanzania inaweza ikakuwekea wewe matokeo ya moja kwa moja kwamba unaamini kabisa kwamba utaenda kushinda?
Mimi naamini kwamba Simba atashinda kwa sababu mimi ninachokiamini kwamba JKT Tanzania ataenda kwenda ku defense zaidi kulingana na ubora wa Simba na wachezaji wao ambao wana quality kubwa. Na kwa JKT Tanzania kwa muda mrefu sana kidogo toka ligi imesimama hajacheza mchezo wowote, itawa vigumu sana kwa sababu fitness yao itakuwa ni ndogo sana kuliko Simba ambayo ishapata michezo minne nyuma kucheza.
Je, unazungumziaje labda uwezo wa kocha juu ya mechi pia na kiwanja ambacho mnaenda kukichezea siku ya leo?
Mimi nafikiri kocha Benchika ni kocha ambaye ana uzoefu mkubwa sana ukilinganisha kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wameingia katika dirisha dogo lakini tayari wamesha click katika timu na wanaonesha viwango vyao vikubwa. Ukiangalia kama Babakari Samba ni kiungo wa chini na ni kiungo mkabaji, anaonesha uwezo wake mkubwa ambao ni tofauti na ambao walikuwa kama Fabrice Ngoma ambaye alikuwa anapanda sana mbele kuliko kwenye kuzuia. Lakini ukienda kwenye forward ambayo ni Fred Michael na Pa Jobe yule, unaona kabisa kwamba ni watu ambao wana quality kubwa ya kupambana na mabeki wa timu pinzani na kupata matokeo. Katika michezo ambayo imepita minne ya Simba, unaona Pa Jobe akiingia, mabeki wengi wa timu pinzani wanapata nini? Wanapata kashikashi na kupata faulu nyingi katika eneo la karibu ya timu pinzani. Lakini pia ukimwangalia Fred Michael unaona kabisa kwamba ni forward ambaye anajua kukaa na mpira, ana nguvu, anajua kumiliki mpira vizuri na pia anaweza akafunga. Na mimi kwa matumaini yangu kwa mechi ya leo Simba dhidi ya JKT Tanzania, Simba atapata matokeo mazuri.
Je, tunaenda kuangalia mchezo ambao umeucheza dhidi ya Azam, tunaenda kuangalia mchezo ambao umeucheza dhidi ya Geita Gold. Tumeona kwamba ni mchezo ambao kwa upande wenu umekuwa ni mchezo mgumu sana kupata matokeo. Dakika zinakuja, dakika zinazidi kwenda, muda unazidi kwenda, lakini tunaona dakika za mwishoni sana na magoli yenyewe wanaita kwamba ni magoli ya papatu papatu. Je, wewe kama wewe unauzungumziaje michezo hiyo miwili ambayo imeshapita na ukilinganisha tena una mchezo tena mgumu wa JKT Tanzania? Je, unauzungumziaje?
Mimi nikianza na mechi ya Azam, naona kabisa Azam na Simba quality za wachezaji wao zinafanana kwa kiasi kikubwa. Ukilinganisha tu basi ukubwa wa timu ya Simba kulingana na uhai wao toka imeanzishwa na Azam toka walipoanzishwa, unaona kabisa kwamba ni utofauti, lakini katika uwezo wa wachezaji mmoja mmoja na quality zao unaona kabisa zinafanana. Na ukiangalia katika mchezo ambao umecheza juzi na Geita Gold ambao Simba alipata ushindi wa goli moja, Geita Gold walifika na kwenda kuangalia jinsi ya kudefense na kuzuia mianya ya Simba ambao wanaweza kupeleka mipira yao na kwenda kupata matokeo. Na ukiangalia pia Dennis Kitambi alikuwa kocha Namungo. Kwa hiyo kama unakumbuka mechi ya Namungo hapa Uhuru, Simba alipata ushindi wa goli 1-1, alipata suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Namungo. Kocha yule ambaye alipata suluhu ya goli 1-1 hapa na Namungo ndio huyo ambaye Simba amekutana naye akiwa na Geita Gold, ambaye tayari ashafahamu kabisa mianya ya Simba na dhidi ya vipi Simba ambavyo anaweza akacheza na kupata matokeo.
Kwa wakati huu ambao tunazidi kupambania kombe la 2023 2024, Simba na Yanga tayari zimeshakuwa zina tofauti karibia za pointi 4. Je, hilo swala unalizungumziaje? Na ukiangalia performance ya Simba ni kama inakuja kama kwa kuchipukiza, kama inataka kuwafurahisha mashabiki. Je, lakini kuna gap la pointi 4. Wewe unalizungumziaje hilo swala?
Mimi nafikiri Yanga alishajiwahi toka mapema, toka michezo ya mwanzoni ya raundi ya kwanza ya msimu wa ligi ambao umeanza, Yanga alipata matokeo ya haraka sana na matokeo makubwa ambayo aliweka katika nafasi nzuri. Ukilinganisha na Simba ambao wao walianza katika level ya chini kabisa ya ushindi. Lakini kwa sasa hivi ligi ambavyo Simba amepata usajili ambao ni wa forward wawili wale na kiungo mkabaji, inaonekana kabisa kwamba kuna muunganiko mzuri ambao kocha kwanza anaohitaji. Mimi imani yangu bado ubingwa upo wazi. Simba anao nafasi pia ya kupata ubingwa kwa sababu tayari mpaka sasa anaonesha katika michezo minne ambayo amecheza ameruhusu goli moja, kama sijakosea ni goli moja tu ambalo ameruhusu, lakini pia amepata ushindi mechi tatu, mechi moja amesuluhu.
Na ukapewa nafasi ya kuangazia wale striker wako wawili, Fred Michael pamoja na Paha Job.
Je, unaweza ukaona kwamba ni striker ambao wanaweza kaleta ushindani katika ligi ya NBC?
Moja kwa moja mimi naweza nikasema wanaweza kuleta ushindani katika ligi ya NBC kwa sababu ukimwangalia Pa Job ni mtu ambaye ana type ya Fiston Mayele. Yaani ana ile kariba ya Fiston Mayele. Ana nguvu, anapambana. Alafu pia akifika katika eneo la timu pinzani kwenye zone ya mwisho unaona kabisa anamiliki mpira na anajaribu kutafuta matokeo ambayo ni aidha iwe ni faulu ambayo ipo karibu na goli la timu pinzani au kufunga. Lakini pia ukimwangalia Fred Michael ni mtu ambaye ana nguvu, anaweza kuminyana na mabeki wa timu pinzani, lakini pia anaweza kumiliki mpira na wenzake wakaja wakascore goal.
Tukiangalia je, performance ya Ngoma, amecheza game na Azam, hakujaribu kuonesha labda kile kiwango ambacho kinaweza kikatuvutia. Je, unafikiri kwa mfano akapewa chance kwa siku ya leo na kocha Benchika, anaweza akaonesha kiwango chake sahihi katika uwanja ambao timu kama timu haikutarajia kwenda kucheza katika uwanja huo?
Mimi nafikiri Fabrice Ngoma kulingana na mechi ambayo alicheza dhidi ya Azam, kiwango chake kilikuwa kama ni kidogo, ni kutokana na match fitness. Fabrice Ngoma alikuwa muda mrefu nje, hakucheza mechi nyingi baada kutoka Mapinduzi kule. Lakini pia mimi hapa binafsi nafikiri kocha leo aanze na Babacar Sarr ambaye itakuwa ni kama kiungo mkabaji kulingana na mazingira ya uwanja, ili sasa yeye apate kuzuia na mabeki wa kati, alafu forward na viungo washambuliaji na mabeki wa pembeni wapate kwenda kushambulia, kwa sababu mimi naamini kabisa yeye akisimama pale na mabeki wa kati ataweza kuzuia vizuri zoni ya Simba dhidi ya JKT Tanzania.
Nashukuru. Na tukizungumzia upande wa goalkeeping, kocha Benchika hajapata ile goalkeeper kwamba tunaweza tukazungumzia kwamba ndo the best goalkeeper. Je, kwa upande wako wewe unafikiri kwa mechi kama ya leo nani kwa upande wa goalkeeping nani unafikiri aanze? Maana yake mpaka saizi una magolikipa karibia wanne. Kwa upande wako unafikiri nani anaweza akakufaa kwa mechi ya leo?
Mimi moja kwa moja naenda na Aishi Manula kwa sababu Aishi Manula tayari ameshacheza katika mazingira ya Tanzania kwa 100%, tofauti na ukimwangalia labda Ayub Lakred. Lakini pia ukimzungumzia Ali Salum na Hussein Abel, hawa ni magolikipa ambao na viwango vyao huwezi kuwafananisha na Aishi Manula pamoja na Ayub Lakred. Lakini kwa mimi moja kwa moja namchagua Aishi Manula katika mechi ya leo kwa sababu ule uwanja na mazingira yaliyopo kule, Aishi Manula ana nafasi kubwa sana ya kuanza leo.
Ali Salim hawezi kukufaa katika uwanja wa leo dhidi ya Simba na JKT?
Ikitokea Aishi Manula labda amepata shida yoyote, mimi ningeanza na Ali Salum.
Unamzungumzaje Ayubu Lakred?
Ayub Lakred ni kipa mzuri na anaonesha jitihada, kwa sababu hata ukiangalia baadhi ya mechi ambazo Simba anatafuta matokeo kwa nguvu, yeye anaanzisha mipira kwa asilimia kubwa kwa nguvu ili Simba ipate kupanda kwenda kutafuta matokeo. Ayub Lakred ni golikipa ambaye ana quality kubwa. Yaani ni the same kama Diarra anapomwona kwa golikipa ambaye ametokea nje, au yule golikipa wa Azam ambaye amepata majeraha na yule golikipa ambaye ameanza juzi na mechi dhidi ya Simba wa Azam. Wale ni magolikipa ambao level zao zinafanana. Ingawa tu kwa sababu ya rangi labda tuseme unaweza kutofautisha na dhidi ambapo mazingira ambayo tushazoea kwamba alishakuja hapa yule jamaa anaitwa nani, forward, ilikuwa ni forward wa Simba yule mzungu yule, wakamdhihaki mdhihaki akaondoka. Lakini pia kulingana na kala ambayo ako nayo Ayubu, pia nafikiri inawezekana tu ndio ikamshusha chini kulinganisha na Diarra, lakini viwango vyao vinafanana.
Mchezo uliopita dhidi ya Simba na Geita Gold, Chota Clatous Chama alianza kwenye first 11, lakini Saido Ntibazonkiza hakuanza, kwa maana kwamba kocha Benchika ameanza na Chama lakini Saido yuko nje. Unadhani mchezo huu wa leo ni sehemu sahihi ya Saido kuanza kwenye mchezo huu wa leo kuwa kama playmaker eneo la katikati? Mchezo uliopita Chama ilionekana kama vile timu ilimshinda kuweza kutengeneza nafasi. Mchezo huu wa leo kocha Benchika itakuwa ni sehemu sahihi ya kuanza na playmaker wawili Chama na Saido?
Mimi nafikiri ni sehemu sahihi kwa sababu ukiangalia mechi iliyopita nafasi ambayo alikuwa amechukua, nafasi ya Saido ambayo alikuwa amechukua Mzamiru Yassin hakuitendea haki. Tofautisha na mechi ambazo nyuma zilipita, na ukimwangalia Saido na Chama ndio ambavyo alikuwa anacheza, unaona kabisa kuna kitu ambacho kinaonekana. Lakini mechi ya juzi Mzamiru Yassin ilikuwa kidogo kama alipotea katika uwanja na kipindi cha pili akatolewa. Na nafikiri pia baada ya kutolewa nani Mzamiru Yassin timu ilitulia kwa sababu aliingia Saido. Nafikiri leo ni vizuri sana kocha Benchika aanze na Saido pamoja na Chama.
Vipi mkapewa chance ya kumchukua Joe Magol kutoka upande wa pili? Je,